Mimi kwa jina naitwa Isaac Mazwa au Mang'ana. Mimi bwana, kwa timu yangu ya Simba naipenda sana Simba. Mimi ni mtu wa Mara, nimekuja kutafuta maisha hapa mjini. Lakini mimi Simba niliipenda kabla bado nanyonya kwenye ziwa la mama na baba. Kwa hiyo mimi timu yangu ya Simba naipa yani 95% ya kushinda hilo game. Wachezaji wangu wote wa klabu ya Simba wote ni wazuri yani. Mambo yote naona mwenzangu ameshayaongea, kwa hiyo mimi sitaongea mengi. Mimi nasubiri siku hiyo tu ya tarehe 23 Agosti. Mimi Yanga tunampiga magoli mengi sana yani. Kwa hiyo sina wasiwasi na timu yangu ya klabu ya Simba. Mimi naona mechi za kirafiki ambazo Yanga kacheza, Singida wenyewe kwa sababu hawakuwa makini, sikio Yanga angepigwa magoli mengi sana. Hiyo Zanzibar hakuna, Zanzibar hamna timu yani. Sio kwamba Yanga wameshinda mechi hiyo waone kwamba labda Yanga wana kikosi kizuri kwa sababu wameshinda hiyo mechi. Zanzibar kwenyewe hakuna timu. Wangekutana na Mtibwa kama tulivyokutana nayo sisi jana, Yanga angepigwa magoli mengi sana. Yaani washabiki wa Simba sikio naomba tuomba tukutane hapo kwa wingi sana, twende kwenye uwanja wa Taifa, twende kumchinja mtu yani. Saa 10 tu mapema mtu ameshachinjwa, tunarudi hapa tunachinja mbuzi wetu, tunasherehekea, tunasubiri ligi yani.
Kwa jina naitwa Mohamed Kagali, natokea tawi la Umoja Tandale kwa Mtogole. Kuhusu mechi yetu ya Ngao ya Hisani, sisi na watani wetu wa jadi, kweli jamaa zetu wamejitahidi mwaka huu kutaka kurekebisha timu yao kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Lakini hata sisi tunajivunia timu yetu kwa sababu karibu misimu miwili timu yetu imekaa pamoja, na sisi tunajivunia hilo, japokuwa tumeongeza baadhi ya wachezaji wachache wachache kwa kuangalia mapungufu. Si hatujasajili majina ya wachezaji, tumesajili wachezaji kulingana na mapungufu ya nafasi kama kocha alivyohitaji. Lakini na imani kabisa mnyama siku hiyo akae mkawa kunyolewa tu. Yaani ushindi ni lazima. Wasijinasibu sana kwa kujivunia kwamba mechi zao hizi mbili walizocheza wakaona kwamba ndo timu yao ishakuwa. Na sisi vile vile tuko vizuri. Kikubwa tuwaamini wachezaji wetu na wapenzi wetu na wanachama wajitokeze kwa wingi ndani ya uwanja wa Taifa tuje kuisupport timu yetu Dar es Salaam Yanga Afrika.
Mi kwa jina naitwa Shabani Hemedi Ali, ni mwanachama wa Simba Sports Club na nimetokea tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi hapa ambapo mlipokuwepo. Mchezo mimi nadhani maandalizi na ndio yatakayozungumza, kwa sababu mechi za Simba na Yanga zinakuwa zina mambo mengi sana. Hata kama Simba, nashukuru viongozi wamefanya usajili mzuri, lakini mechi za Simba na Yanga ndani yake zina mitihani mingi sana. Lakini mimi naipa kwamba naipa kipaumbele timu yangu ya Simba sababu ndo timu yangu. Ninapozungumzia lazima nizungumzie Simba na ndo timu ambayo naipenda na viongozi wangu wamesajili vizuri. Kwa hiyo naipa kipaumbele Simba kwamba mechi hiyo wanaweza wakafanya vizuri na wakaanza msimu wa mwaka 2017-18 vizuri kwa kuwafunga Yanga. Yaani Simba ina wachezaji wengi wazuri. Wote, hamna ambaye yuko ovyo. Mimi nadhani mchezaji ambaye aliojiona hayuko vizuri alishanga tokaga mapema. Sababu kuna wengine wameachwa, kuna wengine wamepelekwa mkopo, lakini kuna wachezaji wengine tu walitoka baada ya kuona si nafasi hamna. Mfano kama Ibrahim Ajibu alishajua kabisa nafasi mimi sina. Kwenye Simba ya sasa ambayo ilikuwepo, yeye mwenyewe tu akatoka akaenda upande wa pili, na tunamuombea kila laheri. Hatutochoma jezi yake moto, tutamkumbuka sababu alikuwa kijana wetu toka akiwa mdogo mpaka pale alipofikia, na kwa maamuzi yake hatuwezi kumpinga sababu mpira ndo kazi yake. Lakini kaangalia Simba ya 2017-18 asingepata nafasi. Kwa hiyo kaondoka ameenda zake Yanga. Na sisi kwetu nadhani tumesajili vizuri sana kushinda hata Yanga. Kwa sababu unapoizungumzia Simba sasa na ukizungumzia Yanga hata kwa mchezaji mmoja mmoja, nadhani hata wenyewe Yanga wanajua au hata Watanzania wote wanajua kwamba sasa hivi Simba imesajili wachezaji bora kuanzia golini mpaka fullback zote mpaka beki za kati, kuanzia katikati viungo mpaka mbele. Simba wako sawa sawa sana. Kwa hiyo katika hilo sina hofu. Ila mpira wetu wa Simba na Yanga kama ninavyosema, narudia tena, una mambo mengi ndani yake, lakini sisi tuko sawa sawa zaidi ya Yanga.
Mimi naitwa Hamisi Matandula, katibu mkuu wa tawi. Hilo ndio jina langu maarufu hapa mtaani na kilabuni na popote pale. Mchezo wa Ngao ya Jamii mamangu utakuwa mzuri tu, hautakuwa na mashaka yoyote kwa sababu kila timu Imesajili kadri ya uwezo wake. Simba imesajili na Yanga imesajili. Kwa hiyo kama nzuri au mbaya tutajua na hiyo siku hiyo. Lakini kila mtu anajivunia kikosi chake. Hayo ni kwa ni muono wao na sisi tuna muono wetu. Sisi kama sisi tunajua timu tunayosajili ni nzuri, inaweza kaifunga timu yoyote katika Tanzania hii. Kwa kutaja majina mchezaji mmoja mmoja bado hatujawazoea, lakini timu wachezaji waliosajiliwa ni wazuri. Beki tumesajili, tumejazia mabeki wazuri na tumejaza nafasi au mapengo yaliyokuwepo tumejaza vizuri. Kwa hiyo ushindi tuna uhakika nao. Unajua kuna kitu kimoja, kwa sababu tumesajili ndio tumesajili na ndio kwanza tumeanza kufanya mechi za majaribio. Unajua mtu akiwa kwa mwenzio hujui anakuwa mzuri kwa sababu zipi. Sasa ukija kwako na wewe utamjua kama ni mzuri au mbaya baada ya kumpa chakula, kwa sababu mzee alikuwa anampa chakula kizuri, anakula vizuri, anavaa vizuri, unamuona mzuri. Sasa nawe akija kwako mfanye hivyo. Sisi bado hatujaanza kuwatumia wachezaji wale. Kwa hiyo hatujui matakwa yao, uzuri wao unatokana na nini. Tukishajua tu mambo mazuri, wachezaji mbona wazuri? Wale tumewasajili baada ya kuwaona kwa wenzetu, hatukuwachukua chini ya mti au mashimoni. Wale tumewaona katika mechi walizocheza kwenye vilabu vyao, tumewaona tukaona wazuri. Kwa hiyo pale bado hawajawa wabaya.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.